Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii ni breaking news ambayo tumeipata right now kutoka kwa moja kati ya vyombo vya sheria kidogo vya walezi, wasimamizi wa wasanii, lakini watu ambao wamekuwa mara nyingi wanahakikisha kwamba mienendo ya watu ambao wanafanya sanaa inaenenda vile ambavyo inapaswa ienende. Of course kuna clip ambayo mimi siwezi kuweka mtandaoni kwa sababu mpaka Baraza la Sanaa inakataa, lakini ni moja kati ya video ambayo inamuonesha DUDUBAYA akiwa anaongea kwenye vyombo vya habari namna ambavyo labda yeye anaona ni sahihi zaidi ya utumiaji wa neno ambalo limekatazwa, inakuwa ni kama matusi, na hilo neno linazungumzia namna ambavyo watu wanaingiliana kinyume na maumbile, labda mwanaume anamwingilia mwanamke kwa kutumia sehemu ya haja kubwa. Kuna jambo ama neno fulani hivi ambalo wabongo wamekuwa wakilitumia sana, lakini pia kwa wanaume huwa pia na wao wanalizungumzia hilo, labda mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake pia kinyume na maumbile. Kuna neno ama msemo ambao huwa unazungumziwa sana. Sasa wakati DUDUBAYA akiwa ametoka na kuweza kuliongelea kwenye media yake, basi mpaka Baraza la Sanaa nchini Tanzania, yani BASATA, waliweza kumuita ili aweze kujieleza sasa kwa nini yeye kama yeye ameamua kufikia hatua kuweza kulitumia na hakuweza kwenda eneo la tukio kwa ajili ya kuomba msamaha. Mara baada ya Baraza la Sanaa kuweza kumuita DUDUBAYA, kwa bahati mbaya aligoma kwenda. Mara baada ya kugoma kwenda, wao walichokifanya wamefuta usajili kabisa wa mziki na mambo mengine ya kisanaa kwa DUDUBAYA. So kuanzia leo DUDUBAYA sio msanii tena. Sasa kwa upande wao wameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: BASATA yamfungia usajili DUDUBAYA. Baraza la Sanaa la Tanzania, yani BASATA, limemfutia usajili msanii wa mziki Godfrey Tumaini maarufu kwa jina la DUDUBAYA kujishughulisha na shughuli zozote zile za kisanaa kuanzia leo, ikiwa of course kama unavyonisikia ni tarehe 7 Januari 2020. Baraza hilo limeeleza kuwa uamuzi huo umefikiwa mara baada ya msanii huyo kukiuka wito wa kutakiwa kufika BASATA jana na kuweza kutoa lugha zisizo na maadili kuhusu msanii ama wasanii wengine katika mitandao ya kijamii. Inaelezwa kuwa DUDUBAYA alisema amemuona ama ameuona wito huo na hata kwenda, huku akilitaka baraza hilo kutatua migogoro iliyopo kati ya baadhi ya vyombo vya habari na wasanii ili mziki usonge mbele. Itakumbukwa pia Februari 2019 mnamo tarehe 27 DUDUBAYA pia alikamatwa na kuhojiwa na polisi ikiwa ni agizo la waziri wa sanaa, yani Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, mara baada ya kusambaa kwa video zake zikionesha kwamba anamdhihaki marehemu, yani anamdhihaki marehemu Ruge Mutahaba. Hiyo ndo habari ambayo right now ina pop up zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Of course nashukuru Mungu pia Miss Billion ameisogeza kwangu, then mimi nikaisogeza moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HBTV. Endelea kutune in kadri muda ambao utakuwa unazidi kwenda, tutakusogezea habari nyingine nyingi kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.